Hamjambo wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako la Kenya. Ladies and gentlemen, mgawanyiko kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua naibu rais unazidi kupanuka kila kukicha. The split between President Ruto and Deputy President Rigathi Gachagua is widening day in, day out. Na kitu ambacho kitafanya serikali ya Bwana Ruto chini ya miaka 5 kitakuja kufanya Rais William Ruto kuanguka ama serikali yake kufeli ni mgawanyiko ambao umeweza kuonekana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baina ya Gachagua na yeye, ambapo ndani ya chama cha UDA na serikali pameweza kuchimbuka migawanyi, yani mirengo miwili, mrengo ambao unamtetea Gachagua na mrengo ambao unamtetea William Ruto. Sote tunaelewa kwamba mrengo ambao unamtetea Gachagua wanasema kwamba wao wanahitaji one man one vote one shilling na wanahitaji unity of Mount Kenya. Mrengo ambao unamuunga William Ruto, they are against those two issues. Kitu hichi ama mgawanyiko huu utafanya serikali ya Bwana Ruto 2027 kuenda nyumbani, kwa sababu watakuwa wana concentrate kutusiana, wasahau kuwafanyia wananchi kazi. Ladies and gentlemen, mnamo siku ya Jumatano tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024, naibu rais Rigathi Gachagua, kipindi ambapo Rais William Ruto yuko upande wa Korea, alikuwa upande wa Mukurweini constituency, Gikondi, Nyeri County, mahala ambapo alikuwa ameelekea kumfariji aliyekuwa rafiki yake ama rafiki yake ambaye alikuwa ni mbunge wa Mukurweini Bwana Anthony Kiai, baada ya Anthony Kiai kuweza kumpoteza binti yake. So Gachagua akaweza kutoka Nairobi kisha akaelekea upande wa Nyeri Mukurweini kuweza kumfariji former member of parliament Anthony Kiai ambaye ni rafiki ya Rigathi Gachagua, yule ambaye walikuwa wanakaa mahala pamoja bungeni katika serikali ya Jubilee ambayo iliweza kupita. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kupewa fursa aweza kuzungumza, ladies and gentlemen, aliweza kuwahakikishia Wakenya kwamba mimi na William Ruto ni maji na mafuta. Yaani Gachagua na William Ruto ni maji na mafuta. Aliweza kuwahakikishia hivyo. Aliweza kuwavamia William Ruto, akaweza kuwavamia Kimani Ichung'wah, akaweza kumvamia Ndindi Nyoro, akaweza kumvamia Anne Waiguru, pamoja na wale wabunge wote kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao wanapingana na maendeleo pamoja na umoja wa Mlima Kenya.
I called for the unity of the
Gachagua anaambia wananchi wa Mlima Kenya kwamba they should ignore kelele za William Ruto, kelele za Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro pamoja na Anne Waiguru. Gachagua amekuwa kwenye mstari wa mbele hivi karibuni kuweza kumuomba Uhuru Kenyatta akuje pamoja amsaidie kuweza kuunite Mount Kenya waweze kuzungumza kwa sauti moja. But William Ruto, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, the likes of Anne Waiguru, Mwangi Kiunjuri wamekuwa wakisema kwamba Rigathi Gachagua is a tribalistic leader, anaendeleza siasa za ukabila. But now Rigathi Gachagua ameweza kuambia hivi, Wale ambao wanahisi kwamba anapiga siasa za ukabila wanapaswa kuelekea upande wa Mlima Kenya, waite watu waanze kuwaambia kwamba Gachagua anazungumza siasa za ukabila. They should not go to Western Rift Valley and start politicking that Rigathi Gachagua is campaigning for tribalism. Gachagua ameweza kuambia hivyo, kama wanajiamini waende Mlima Kenya, wawaite watu kisha waanze kuzungumza eti kwamba Gachagua anaendeleza ukabila. Gachagua is a former DO who worked under former President Moi. Anaelewa the rule of divide and rule. So ameweza kumsoma William Ruto, amegundua kwamba ajenda kuu ya William Ruto anataka kuweza kugawanya Mlima Kenya kwa kuweza kutumia kwamba Gachagua anaeneza siasa za nini? Za ukabila.
Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kenya, siasa ya ukabila tutazika katika kaburi la sahau.
When we come and speak about national unity, we do it deliberately because the generation of leaders that we are today, we are intent, we are purposeful on uniting all the people of Kenya without looking at where we came from, not our regions, not our tribes, not our religions, not even our color or our shapes and sizes. We want to unite all the people of Kenya because unity is paramount to the development of our country. Today, Prime Cabinet Secretary, if we speak about respect to these children, we ask them to respect their elders. Even us as their leaders and their elders, we must show respect, not just to them, but also to each other as leaders. That is why I take great exception, because there are leaders who have taken it upon themselves to disrespect other leaders on account of their age, on account of where they come from. And we must tell each other that respect is earned. Respect is never, never demanded. Respect is never demanded through coercion. You do not demand respect through intimidation. You never demand respect through insults, by insulting other leaders. Because I have had, unfortunately, some of our leaders calling other leaders ngunias na mambo kama hiyo. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ambaye ni ngunia. Sababu ukiita kiongozi amechaguliwa ngunia, ni wale wananchi wamemchagua unaita tungunia na mangunia. Tuwe ni viongozi wa heshima. Ukitaka kuheshimiwa, ukitaka kuongoza wengine, wewe pia kuwa na heshima kwa viongozi wenzako na uheshimu wananchi ambao wamechagua hao viongozi.
Kuna siku tulikuwa hapa mwaka wa 2007, na mimi kama kiongozi siwezi kubali watu wa Mount Kenya tudanganywe tena, tujitenge na Wakenya wale wengine. Sisi tunataka Kenya moja ambayo imeungana, kwa sababu sisi tunajua kujipanga ndani ya serikali. Lakini hizo siasa za kuanza kusema ukabila, tafadhali watu wa Kirinyaga tujitenge kabisa na hizo siasa.
Ladies and gentlemen, what prompted Rigathi Gachagua to tell the Mount Kenya region they should ignore the noises from Ruto, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro and Anne Waiguru? Ni kitu gani ambacho kiliweza kumchochea Rigathi Gachagua kuweza kuambia wanamlima Kenya kwamba wanapaswa kuweza kupuuza kelele za William Ruto na wandani wake ambao wanasema kwamba Gachagua anaendeleza ukabila? Hicho ndicho tunataka kuweza kukiangazia, lakini kabla ya hapo tu wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja, mbili, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, ladies and gentlemen, Utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Karibu tuweze kusonga mbele. Why do you think Rigathi Gachagua had to tell Mount Kenya to ignore Ruto's noises? Number one, unajua Rigathi Gachagua is a former DO na anaelewa kazi vizuri kabisa, jinsi ambavyo walikuwa wana mobilize watu kitambo, kipindi ambapo maybe rais anaenda kuwahutubia wananchi. So Gachagua, he wanted to confirm to Mount Kenya that William Ruto, Kimani Ichung'wah, Anne Waiguru and the rest are against the unity of Mount Kenya. Gachagua alikuwa anataka kuweza kuwahakikishia wana Mlima Kenya kwamba unaona wanaenda katika sehemu zingine za Kenya, Rift Valley, Western, wanaenda kusema kwamba sisi hatupaswi kuweza kuungana. Wanasema eti kwamba mimi naendeleza siasa za ukabila. Akaweza kuambia kwamba they should come to Mount Kenya na waanze kuongea. So Gachagua anawaambia kwamba Ruto and the rest are against the unity of Mount Kenya. Gachagua amekuwa akiwaambia kwamba endapo mtakuja pamoja muweze kuunite, number one, sauti yenu itasikika kwa serikali. Number two, kila kitu ambacho mtakuwa mnataka mnapewa. But William Ruto is against it. So Gachagua anataka kuweza kuambia kwamba mimi niko tayari kuweza kuunite Mlima Kenya, but President Ruto and the rest are against the unity of Mount Kenya. Reason number two as to why Gachagua told Mount Kenya to ignore Ruto's noises. Gachagua alikuwa anataka kuweza kuambia wana Mlima Kenya kwamba mumekuwa mukitaka one man one vote one shilling, yaani kaunti ziweze kupewa rasilimali ikilinganishwa na wale watu ambao wako kwenye ile kaunti. Kama Nyeri iko na watu milioni 10, wapewe milioni 10 kwanza za kufanyia maendeleo, ndiposa pesa zingine ziweze kukuja baadaye. But William Ruto is against it. So Mount Kenya nowadays they are speaking of one man one vote one shilling. But Rigathi Gachagua wants to confirm to them that Ruto, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro and Anne Waiguru are against the one man one vote one shilling, which could have brought some development to Mount Kenya. Na nielewa, ladies and gentlemen. Reason number two na ya mwisho, Gachagua is inciting the Mount Kenya. Gachagua anataka kuweza kuambia wana Mount Kenya kwamba kaa chemba ndani ya hii serikali, nimejaribu kuwatetea, promises ambazo tuliweza kupewa hawataki kutimiza. Nimejaribu kuwaambia waleta one man one vote one shilling, wamekataa. So 2027 angalia wale ambao mtakuja kupiga ama kuwapigia kura, kwa sababu Rigathi Gachagua aliweza kuambia kwamba, kama ulitega sikio, aliweza kuambia kwamba why are you saying that it is tribalism when we are listening to the ground, those people who voted us? So Gachagua anataka kuambia hivi, nyinyi ndio mliweza kutupigia kura. Mimi sasa hivi nimeweza kukuja ground nasikiliza yale matatizo ambayo mko nayo, but serikali haitaki. Kwa hivyo ikifika 2027 angalia wale viongozi ambao walikuwa wanawatetea, wale ambao walikuwa wanakataa maslahi yenu yasitimizwe, kama akina Ruto, wachukue nyumbani. I don't know what is your take. Tupatane kwa kanda ijayo.